Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Nikaambia vyombo vya ulinzi na usalama vya makini, kuna jambo baya Mungu amenifunulia. Wapinzani baadhi yao wamekusudia kuondoa amani ya nchi hii, si mnakumbuka? Kuleta mshtuko, taharuki na uchochezi, si mnakumbuka? Msoni amini, tumesikia leo Mbowe wamekamatwa, Zitto wamekamatwa kwa mipango ambayo waliipanga ili kulipua baadhi ya masheri na maeneo mbalimbali, si mnaelewa? Watu wa kama tungewapa nchi wangetufanyaje? Kule Zanzibar, ACT Wazalendo katibu amekamatwa na grupu la wahuni wakiwa na mabomu kwenye hoteli, watu 32 chumba kimoja, wakipanga mikakati ya kufanya ugaidi Zanzibar, si mnaona? Kwa kweli Watanzania niwapongeze kwa kusikia unabii wangu na kwa kusikia sauti ya Mungu ya kuacha kuwachagua wapinzani. Kweli kabisa. Si tumeona leo? Kwani Mbowe yuko wapi? Si yuko ndani? Nilimwambia Mbowe usiende kugombea, usiende Hai kugombea. Nikamwambia Lema usiende Arusha kugombea, jimbo si la kwako. Wakasema wewe ni nani? Sasa mimi ni nabii, nimeona hautashinda. Staff siasa. Nikamwambia Sugu Mbeya usiende, hasongee uongo wa Tanzania. Kwenye simu zenu andikieni mchungaji Mashimo, muone unabii. Vyombo vya habari vyote hivi viliripoti hilo tukio la unabii wangu mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu pia. Kwa machozi nikafunga safari, nikaenda Arusha mjini, nikapiga kelele pale stendi kwa habari ya unabii ambao Mungu alinipa kwamba Lema sigombee. Na bado Lema nikampigia simu, nikamtumia na ujumbe kama usigombee Arusha, Mungu ameniambia jumbe si la kwako, majimbo yote yanarudi Chama cha Mapinduzi. Niliwaambia, niliwaeleza, na hapa Dar es Salaam hapa niliwaambia chama vya upinzani havitapata jimbo hata moja. Niliwaambia kwa machozi hapa hapa mbele ya vyombo vya habari, ndio unabii wangu. Walinidharau, wakanizihaki, leo wamevuna walichokipanda. Na mimi naamini Mbowe ameingia mkenge. Lowassa alipokuwa Chadema, si nilimwambia kwamba kuna mpango wa kuua watatu wakuue, toka huko. Salitoka. Ni unabii Mungu alionyesha. Hata mkimdharau, mkinizihaki, ame prophet. Ninachokitabiri huwa kinatokea. Mna uwezo wa kwenda kunitukana, mnitukane, mnizihaki, mtukaneni mimi mjinga, mimi mpumbavu, mimi tapeli, mimi mwizi, mimi muongo, sawa tu. Maadamu nabii hapati heshima kwenye nchi yake. Yesu aliambia na mapepo, sembuse mimi. Mnitukane tu, lakini mnaweza mkanikataa mimi, ila hamwezi kuyakataa maneno ya unabii wangu, maana ni kinywa cha Mungu kinanena. Ndugu zangu wanahabari, hebu niwaombe sana, kupitia nyinyi hizi habari ziwafikie Watanzania. Familia ya Mbowe niliiomba sana, kama mnakumbuka, kwamba familia ya Mbowe msikubali, mwambieni Mbowe asigombee. Sasa leo amekamatwa kushtakiwa kwa ugaidi. Hebu fikirieni hivi, huyu Shehe yuko wapi? Shehe Mponda yuko wapi? Shehe Mponda yuko wapi? Alikuwa anashabikia, anatulaumu viongozi wa dini, anatushambia viongozi wa dini, anasema yeye huyo ndo anastahili. Yule askofu Mwamakula yuko wapi? Na viongozi wa dini ambao waliambatana na Tundu Lissu kwenye kampeni zile. Mungu ameshawaki, Mungu ni makofi tu, hawana Mungu ndani yao. Mwana yule askofu Mwamakula kakondeana kama mfyagio achelewa. Kwa nini? Roho wa Bwana ameshamwacha. Mwangalie tu, hana rutuba. Yule askofu wa Bukoba yuko wapi? Tayari sasa hivi ameparaizi, anakaa paraizi mwili wake. Mungu ameonyesha na paraizi. Yuko wapi askofu na mtume Nabii Mwingira aliyesema kwamba Mtu ambaye amenusurika na risasi atawezaje kushinda kwenye urais? Yuko wapi Msinabii Mwingira? Yuko wapi? Yuko wapi Geoffrey Mwingira aliyesimama akasema ya kwamba Tundu Lissu atakuwa rais wa nchi? Tena akambeza Rais Mwingira, anamshangaa sana. Alimbeza Magufuli kwamba mtu aliyepigwa risasi akapona, huwezi kumfanyisha mtu ajenga madaraja, aleta ndege, aleta miundombinu. Anashindwaje mtu kama huyo? Sasa wako wapi? Wasimame tena wazungumze. Lakini kipindi hiki mtatumia pia kumwomba msamaha askofu mkuu wa KKKT, Askofu Shoo. Sinakumbuka Shoo nilimpiga mno, nilimpinga mno, maana Mungu alinituma nimkaribie. Kwa umri wangu sikupaswa kumnyosha mkono Askofu Shoo, lakini kwa ajili ya nchi yangu na kwa ajili ya amani ya nchi yangu na kwa ajili ya Bwana majeshi nilimnyosha mkono Askofu Shoo. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni, kwenye uchaguzi huu Askofu Shoo hakusimama kupotosha, hakusimama kuongea uongo, hakusimama kuongea hila, hakuachia hofu wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo, popote ulipo Askofu Shoo, naomba unisamehe sana kwa machache ambayo nilikukosea. Niliyafanya kwa ajili ya Bwana, lakini kwa uzalendo wako Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Askofu Shoo, Mungu akubariki. Lakini pia niwapongeze wabunge na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mungu amewaamini, mmekuwa wabunge, sasa muende mkawatetea wananchi. Nimpongeze sana Mrisho Gambo wa Arusha, tayari ameanza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Aliahidi kuchimba kisima pale soko la Kilombero Arusha, tayari ameshaka kisima cha maji. Lakini zaidi ya yote, Watanzania mmeamini. Niliwaambia hawa wapinzani wengi wao ni wahalifu. Nilimuita Tundu Lissu kwamba ni mbweha, maana mbweha hata siku moja hadi hawindi hadi mawindo yake. Hutamkuta mbweha anawinda anakula. Siku zote mbweha anakula mizoga. Nikamuita pia Tundu Lissu kwamba ni nani? Kwamba ni Mfilistini, ni Goliath. Lazima tumpige kwenye uchaguzi kwa sababu alibeba ajenda sio nini, si ya Mtanzania, ya ajenda mbaya. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa maamuzi hayo. Ndugu zangu wa Tanzania, leo ndo mmeamini. Wangapi sasa mmeamini? Niliwaambia. Leo tumeona akina Mbowe wamekamatwa ugaidi, baadhi ya viongozi wamekamatwa kwa ugaidi. Sifurahi moyoni mwangu, ninaumia sababu niliwaonya kabla ya uchaguzi, niliwaonya kabla ya pazia la pazia la nini lile pazia la nini ile la kampeni haijafunguliwa. Toka mwaka 2018 niliwaonya, 2019 nikawaonya, mlinidharau, mlinizihaki. Sasa mmefika wapi? Niwaombe wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambao niliwaombea, niliwatabiria zaidi ya wabunge 24, ninawaomba sana msiache kuja kutoa sadaka shukrani. Narudi tena, wote ambao nimewatabiria mliokuwa mnagombea ubunge Chama cha Mapinduzi na udiwani Chama cha Mapinduzi, msiache kuja kutoa sadaka ya shukrani, akiwepo aliyegombea jimbo la Mikumi, Morogoro kule Mikumi. Kwa niwaombe chonde chonde, narudia tena, mliogombea ubunge na nikawaombea, mliniomba ushauri, nikawashauri kiroho na nikawaambia nendeni mtashinda, msiache kurudi kutoa sadaka ya shukrani. Lakini kama mkiingia mtini, maana wengine mna mambo ya msingi, ilikuwa tu tushinde, sio ilikuwa tumshinde, ni Mungu mwenyewe. Msiporudi kutoa sadaka ya shukrani, mimi sipo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.